Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yanaendelea kujiri na yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Na kama unanitazama mpenzi mtazamaji, tafadhali tuweze kusalimiana, tuweze kuamkuana. Tusalimiane tu, kusalimiana iwezi kukucost anything. Na kama unanitazama tafadhali usije ukaendelea kutazama kanda hii kama hujaweza kupiga subscription, kwa sababu kifanya hivyo utakuwa umepiga jeki kituo hichi cha Kenyan Media. Tunalenga 200,000 subscribers mwaka huu. Wapenzi watazamaji, asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia ili niweze kupata matibabu spesheli. Ladies and gentlemen, muungano wa upinzani umeweza kufichua kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuagiza sukari ambayo ni gushi, sukari ambayo ni poisonous, na tayari wameipitisha katika kivukio cha Mombasa. Na sukari hii ambayo ni poisonous, ambayo iko na sumu, ambayo ni gushi, inaelekezwa katika kiwanda kimoja cha sukari upande wa western part of Kenya, upande wa magharibi, upande wa Waluhya ndani, ili kuweza kuhakikisha kwamba sukari ile inapakiwa kwenye kilo ama kwenye magunia kwa minajili ya kuweza kuuziwa Wakenya. So serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuamua kuwauzia Wakenya sumu, wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine wa upinzani. Mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo walikuwa wanatoa taarifa, waliweza kufichua kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kununua sukari hiyo ambayo ni mbovu kwa minajili ya kuweza kuwauzia Wakenya. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho unapaswa kukijua. Hakuna kitu ambacho kinaingia katika taifa letu la Kenya kutoka mataifa ya ng'ambo bila ya ujuzi wa Rais Ruto ama bila ya rais wa taifa kuweza kujua. Lazima rais wa taifa yupo kwenye muungano wa kuweza kuagiza sukari ambayo ni mbaya kwa Wakenya. Hivyo basi inaonekana kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya hii serikali, Rais Ruto akijumulishwa pamoja na viongozi wengine, wameweza kuamua kwamba waingie kwenye biashara ambazo ni mbaya kuweza kuwauzia Wakenya sumu. Ninaomba mpenzi mtazamaji uweze kusikiliza kanda hii. Ninarudi tuendelee kuzungumza.
Fellow Kenyans, our country is ailing. Some even say it is at war with itself, not because of the global recession or pandemic, but because of an epidemic called William Samoei Ruto. The instruments of power are in the hands of a person who simply doesn't care for the well-being of the citizens he purports to govern. For instance, we are aware of a cargo of 25,000 metric tons of sugar that recently landed in our port at Mombasa. This sugar is already on its way to Western Kenya, to a Western Kenya sugar factory to be repackaged and sold to Kenyans. Yet, it was condemned as unfit for human consumption in its country of origin. That it has been cleared quickly and is now headed to be distributed in this country shows the heartlessness of this regime. They have made money their god. We demand that these consignments already earmarked as publicly condemned be earmarked as publicly condemned and destroyed immediately, so that it is not used to poison Kenyans.
Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Hichi ndicho kituo peke yake ambacho ni nambari moja kinakusogezea habari na matukio ya kisiasa, pamoja na matukio yoyote yale kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa kwa undani. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, karibu tusonge mbele. Yaani sijawahi ona serikali ambayo inaamua kuwauzia wananchi wake sumu. Imagine sumu hii ambayo Wakenya wanauziwa itaenda kuleta maradhi kwa mwili, itaenda kuleta madhara kwa mwili ya binadamu. Utasikia Wakenya siku hizi hawafikishi hata miaka 70, wanafika 60, wanapatwa na magonjwa, wanakufa. Utasikia Wakenya wako na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya tumbo, kutokana na kwamba yale ambayo tunalishwa ni mambo ambayo ni mabovu. Imefika kiwango ambacho serikali ya Mheshimiwa Ruto hata kana kwamba haiwajali wananchi, inaamua kuwaagizia sukari mbovu kutoka rubaa za kimataifa. Na just imagine hii sukari ilikuwa imekataliwa kutoka taifa ambalo Kenya imeweza kuagiza. Na mnasema kwamba kuna viongozi ambao wako mamlakani mtawapigia two term. Tingiza kichwa chako uweze kuniambia kama kiko sawa, kama unasema two term. Two term na mnaletewa sukari ya sumu. I'm just asking you. This is not the first time serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inaagiza sumu. Kuna kipindi ambapo Moses Kuria alipokuwa mamlakani waliagiza mafuta ambayo yalikuwa yamekataliwa kwamba yako na sumu. Hayo mafuta yakapotea kutoka kwa warehouses za serikali. Kumaanisha Wakenya walikula, Wakenya waliuziwa wakakaangia mboga, wakachomea mandazi pamoja na mambo mengine. Lakini ladies and gentlemen, haya ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kuweza kuagiza sukari ya sumu, kuweza kuagiza mafuta ya sumu yanaashiria nini? Piga subscription tusonge mbele. Number 1, hichi kitendo kinaashiria kwamba serikali ambayo iko mamlakani haimjali na haijali afya ya Mkenya. Kama wangekuwa wanawajali wananchi, wangeagiza sukari ambazo zinakubaliwa, wangeagiza mafuta ambayo yanakubaliwa, kuliko kuenda kuagiza, kuenda kuwaletea wananchi vitu ambavyo vitaharibu miili yao. Na cha kushangaza, wameweza kutoa all the way from Nairobi up to western part of Kenya. So watu ambao wako upande ule waweze kukula, wale watu ambao wanajulikana kwamba hawatapigia William Ruto kura waweze kutumia, si ndio? Si ndio? Mbona ikupelekwa Rift Valley? Kwani Rift Valley hatuna kiwanda cha sukari? Tuko nayo. Mbona hawakupeleka pale? William Ruto analenga watu ambao hawataweza kumpigia kura. William Ruto hawajali wa Kenya. Ingekuwa ni rais ambaye anawajali wananchi, hangeagiza sukari ambayo ni mbovu. Nimekueleza kwamba hakuna kitu ambacho kinatendeka bila ya rais kuweza kujua, kwa sababu tuko na wizara mbalimbali. Kipindi ambapo rais anaamka ama kabla hajaweza kulala, lazima aweze kupata ripoti kutoka kwa wizara mbalimbali. Wizara ya usalama wa ndani ambayo imeweza kupewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba linakagua ama inakagua bidhaa zote ambazo zinatoka nchini Kenya na zinaingia nchini Kenya. Wizara iwe ni elimu, wizara iwe ni ya biashara, zote zimeweza kupewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba kila siku asubuhi na jioni wanampasha rais habari kabla ya kulala. So ni kitu ambacho anakijua kwamba sukari gushi imeweza kuingia katika taifa letu la Kenya, lakini hataki kabisa kujali maisha ya Wakenya. And in fact, unaweza ukakuta kwamba aliweza kuagiza hii sukari intentionally kwa sababu Wakenya wameweza kumkataa, kwa Kwa sababu Wakenya wameweza kuonyesha intention kwamba hawataweza kumpigia kura, kwa sababu Wakenya wameweza kuonyesha intention kwamba wamekataa serikali yake. That is number one. Serikali hii inaonekana kwamba haitaki kumjali Mkenya wa kawaida. Namba 2 na ya mwisho, hii inaashiria kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo iko mamlakani iliweza kuingia mamlakani kwa minajili ya kuweza kufanya biashara, hata kama ni biashara haramu. Kama sio biashara wanafanya, mbona waweze kuagiza sukari ambayo ni mbaya? Na cha kushangaza wameweza kupeleka kwa soko iweze kuuzwa. Ni kumaanisha kwamba tukianzia rais, tukienda mawaziri, tukienda watu mbalimbali ambao wanasimamia poti, wapo kwenye harakati za biashara na wala sio kuweza kulinda maisha ya Wakenya. Kama unafikiri kwamba upo na kiongozi ambaye anakujali, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, pole sana. Viongozi ambao wako mamlakani wako kwa minajili ya kuweza kupiga biashara, wako kwa minajili ya kuweza kuongeza benki zao, wako kwa minajili ya kuweza kuongeza utajiri wao. Hata kana kwamba wanafanya biashara haramu hawataki kujua, hata kana kwamba wanahatarisha maisha ya Wakenya hawataki kujua. Bora kibunda chao, bora benki zao, bora utajiri wao unazidi kunenepa. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukaambia nini serikali? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. So ni jukumu lako uweze kuamua kutoka sasa hivi. Utakuwa na akili ya kuweza kuchagua viongozi wengine ambao wanalinda haki za kibinadamu, ambao wanalinda afya za kibinadamu, ama utakuwa na akili ambayo ni mbovu ya kurudisha serikali ambayo inaagiza mafuta mabaya, ambayo inaagiza sukari mbovu, ambayo inahatarisha maisha ya Wakenya. Chaguo ni lako.